Usoni, hey, tegemeo sikuona maishani, maishani nikashindwa kuendelea mbele, alilofanya ni kwame kule.
Woo.
Yeah, Baba ulikonitoa ni mbali sana,
Oh yeah.
Mbali sana.
tena ukanikomboa na zile laana. Kristo ulikonitoa ni mbali sana, hey, ukanikomboa, nashukuru Bwana.
Oh yeah.
We say
Ooh.
Eh.
mbali sana,
Mbali sana.
Mbali sana.
mbali sana,
Mbali sana.
Mbali sana.
mbali sana,
Mbali sana.
Mbali sana.
nashukuru Bwana.
Nashukuru bwana mambo yako hayo.
Kuruba.
Yeah.
Dunia ijue, nafikiri sasa ndo unagusa maeneo yote kabisa.
Yeah, dunia sasa, dunia yenyewe inasema imeandikwa kwamba ukimpokea Yesu ya kale yamepita, umefanyika kiumbe kipya.
Mm. Hey.
Imeandikwa kwamba ukimpokea Yesu ya kale yamepita, umefanyika kiumbe kipya.
Ho.
Kwa sasa mimi si yule wa jana, mimi si yule wa jana, ni mtoto wa Baba, ni mtoto. Kwa sasa mimi si yule wa jana, mimi si yule wa jana, ni mtoto wa Baba, ni mtoto.
Aya.
Dunia na ijue leo ya
Ya.
Hey.
Aya.
kuwa nimepanda cheo.
Waya.
Dunia na ijue leo ya kuwa nimepanda cheo.
Aya, aya.
Sasa ni mwana,
Ah. Aya. Twende.
si mtumwa tena.
Bana baba, hii kitu kali sana. Nafikiri YouTube channel inawahusu wote. Nendeni YouTube pale muipate Dunia Ijue, bonge
Yeah.
Mhm.
moja la song kutoka kwa Beda Andrew ambaye tuko naye hapa exclusive.
Ya dunia ijue ya kwamba tumepanda cheo.
Lakini ya Beda Andrew, ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo kipindi ambacho unaanza safari yako ya muziki?
Well, changamoto ni kubwa kwa sababu watu kukuelewa pia, kwa sababu unajua ukimwambia mtu nafanya mziki wa injili alafu ni kijana, anaona unafanya nini, unaona.
Okay. Eti.
Mm.
Lakini mwisho wa siku wito ambao Mungu ametuitia ndio unatufanya tuendelee kufanya hadi leo. Changamoto sio kwamba zimeisha, zipo,
Okay.
Ndio.
lakini still tunasonga mbele tukimwamini Mungu.
Lakini pia ulipata tuzo ya Maranatha.
Sawa sawa.
Hiyo ilibadilishaje maisha yako?
Yeah, nakumbuka. Well, Maranatha Awards nakumbuka nilipata baada ya kurelease Mbali Sana, if I'm not mistaken.
Mm.
Okay.
Ilinisaidia sana, ilinikutanisha na watu wengi.
Okay.
Unajua ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza pia Nairobi.
Oh yes.
So nilikutana na wadau wengi wa muziki wa injili na ilinipa njia.
Ndio.
Mm.
Leo nikiingia Nairobi sio mgeni.
Wow.
Safi sana. Hiyo poa.
Na kuna vijana ambao wanatamani sana kuwa waimbaji wa nyimbo za Injili lakini hawajui waanzie wapi wala nani wa kuwasaidia. Je, wewe ulishawahi kusaidia ama uko tayari kusaidia?
Ya tumesaidia, tumesaidiwa pia.